Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kwa jioni nzuri, jioni ifaayo Bwana.
Maana umeangalia katika ulimwengu wote, ukaona ukatuhurumia, ndiposa umetukusanya mbele za mtumishi wako ili uweze kunena nasi, uweze kutufundisha, uweze kutuongoza, uweze kutuonya. Bwana, tuwajalie kule kukusudia lile tutakalopewa na mtumishi wako, lile tutakaloongozwa na mtumishi wako. Tupe ule moyo wa kukusudia ili tupate yale mema na mazuri tuliyonyang'anywa tangu mwanzo. Asante Bwana, maana kila mmoja uliyemleta hivi sasa waenda kumpa hilo kusudi aweze kupokea na aweze kupata haki yake. Naomba nikiamini umetimiza na umetenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Idi yuaja, mwenye karama na kipaji cha kufundisha.
So servant of God, Pastor Musa Idi is coming, who has the gift and the power of teaching.
Wewe sikiza yale maneno tu, hata kama unaona kama ujinga ujinga, wewe sikiza tu, hatimaye utaona kitu kimefanyika.
Just listen to the words. And if they think they're foolish, just listen. Finally, you find something has happened.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome, servant of God.
Ndugu zangu, kwa jina la Bwana Yesu,
Amen. Amen.
tumekuwa na kazi nyingi
I've been so busy,
na kila mahali
and wherever there's work,
ni mpaka pawe na watendakazi,
there must be some workers also.
lakini kutuacha hivi, maana watu wa Mungu,
But leaving us like that because we're people of God,
hakuna kitu kitafanyika.
nothing will ever.
Amen.
Amen.
Mpaka kuwe na wengine wenye kujua kupiga ngumi
There must be others who can box.
waweko tena na
They should be there all the same.
kozi moja ya Biblia
I saw in one biblical cause,
ndio kuna wazungu
there were some Europeans.
na kaa kuna Mwafrika mmoja ndugu ambaye ni mzee mzee wa kimwili hivi.
There was one African who was a bit old,
Sasa ndiye alikuwa akipewa kuongoza wahubiri,
and he was given to guide the preachers.
maana hana kiroho
So he didn't have anything spiritual,
lakini ana kimwili.
but there's some kind of life in him.
Wengine ukiwapa kazi ya rohoni hawa,
Some people that work with the spirit, they cannot do it because there's nothing spiritual.
maana hana kiroho, lakini ukampa ya mwilini ataifanya vizuri sana, mwisho atakuja kuwa wa rohoni.
But if you give him something carnal, he'll do it very well indeed. Finally become spiritual also.
Kwa hivyo hatutupani,
So you don't throw away one. Not at all.
tunajua huyu ana mwito lakini bado,
You know, this one has a call, but not yet.
na yule naye ameitwa lakini bado,
And that one has also been called, but not yet.
na yule naye ameitwa lakini bado.
That one was also called, but not yet.
Kwa hivyo katika kusanyiko ukiona
So in any assembly, when you see any weakness anywhere, there is always some weakness.
hakukosi unyonge. Jilindeni msilaumu,
Now, beware, don't blame.
jilindeni msinungunike, mjilinde msihukumu mtu,
Beware, don't murmur. Beware, don't judge anyone.
ili mtoke na amani.
So that when you leave this place, you live very peacefully.
Amen.
Amen.
Katika watu wengi namna hii, ndugu zangu,
There's so many people like this, dear brethren.
utakuta kuna udhaifu mwingine.
You'll find there's a certain weakness.
Hata kwa Yesu ulikuwa.
It was there even with Jesus.
Petro akakata mtu sikio.
Peter cut somebody's ear off. What?
Mahala kuna kaa Yesu.
At a place where Jesus stays.
Haya Petro haya naye anatoka wapi haya?
Now where are these things of Peter coming?
Tena akatae mtu sikio si mtu mdogo.
The one who is cutting this man's ear off is not a small man.
Ni mtu anaitwa mwanafunzi.
Is one who is called a disciple.
Ameangusha sikio la mtu wa watu.
He has dropped somebody's ear off.
Angusha sikio la wenyewe.
The Lord Jesus returned that ear to its place.
Alipokomaa
When he became a good adult and matured,
anasema sasa tufuate nyayo za Yesu.
he says, now let's follow the footsteps of Jesus.
Yeye alikuwa mtakatifu, tuenende kitakatifu.
He was quite and let's move in the holy manner too.
Amekomaa kiroho sasa.
He is now mature in spirit.
Kwa hivyo ukimwona mwingine na maneno ambayo ni ya mwilini,
So if you see anyone with carnal words,
tumuvumilie na kumuonya, mwisho naye atafikiria kiroho.
let's tolerate him. He becomes spiritual.
Lakini msikatane na kusukumana.
But don't refuse one another and push each other away.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja tulikuwa tuko kule
We were in Nairobi, moving around the preacher.
natembea na mhubiri hivi. Sasa kwa bahati mbaya akagongwa na basikeli na mtu.
Very bad luck, was knocked off by a bicycle by somebody.
Nikamwona ameweka mfuko kando.
I saw him coming, putting his bag aside.
Anamwambia yule mtu wa watu, mimi niliokoka roho lakini mwili utanitambua leo.
I was saved in the soul, but the body is still firm. What?
Sasa ukiokoka roho, si mwili nao utafuata roho.
Now if you're saved in the soul, but the body then should follow.
Kajua huyo hata kule rohoni bado kuna maneno.
And I knew there was something wrong still in his soul.
Basi nikajifunza ndugu zangu.
So I learned there, brethren.
Kwa hivyo tuko hapa.
So we are here.
Tuwe na amani na kila mtu.
Let's be peaceful with everyone.
Bure ile amani.
And that's come on its own, the peace.
Ni wewe utafute kibinafsi.
You have to search for it personally.
Utafute kuwa na amani na huyu.
But search for peace with this one.
Kuwa na amani na huyu.
Be at peace with this one.
Kuwa na amani na huyu.
Be at peace with this one.
Kuwa na amani na huyu. Hata ukitimiza neno wote.
And when you become perfect in all, that's when you see God.
Sasa hapo ndipo utamuona Mungu. Amen.
Amen.
Lakini ukiwa na amani na umoja,
But if you are at peace with one, you'll find God.
utajikuta huoni Mungu. Maana neno halijatimia wote.
Something hasn't become perfect all.
Mpaka utakapofikia wote, ndipo utamuona Mungu.
Until you reach the point of all, that's when you'll see God.
Na kumuona Mungu ni nini?
And what is it to see God?
Kumuona Mungu ni yale mema.
To see things.
Huko ndiko kumuona Mungu.
That's how it is to see God.
Kama huoni mema, hiyo onyesha sasa uona shetani.
You don't see anything good, that shows that you are seeing the devil.
Tafuta amani, muone Mungu.
Now look for peace and see God.
Kwa wote.
For all.
Amen.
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 Sasa tujifunze hivyo.
All the same, I'm always pleased when I believe in what God tells me.
Mimi hufurahia nikiamini Mungu ananiambia usitake kitu cha rahisi.
Don't want anything simply.
Mtu akutaka vitu vya rahisi rahisi,
Simple things.
ama maneno ya rahisi rahisi, hapana.
Or very easy things. No, no, no.
Utakuwa mume.
You won't be a man. A man.
Mume, kwa nini ukaitwa jina mume?
Why did you have that name man?
Amen.
Yeah.
Mwanamume ulipewa kumenyana mpaka kaburini.
A man You are given to wrestle until you go to the grave.
Mwanamume si kama mwanamke.
A man is not like a woman.
Wataka kupendwa na watu.
You want to be loved by people.
Usifiwe.
You praised.
Na wewe ni mume.
And you're a man.
Mume hasifiwi.
Praised?
Mume ni jitu hili nalo lilitoka wapi hili?
A man has to be despised.
Jitu la kusumbua.
This thing that disturbs.
Jitu saa zote ni makelele tu.
It's always making noise.
Hiyo ndio kazi ya mume.
That's the work of a man.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ataka kuwa mume, usikubali kupendwa na kila mtu kama mke.
You want to become a man, don't want to be loved by everybody like a woman.
Mume ulijua tena kazi ngumu.
As a man, you are called for a very hard job.
Hata ukipita mbuzi,
When you pass anywhere, you smell like a goat.
alafu ndio nyumbani kunakuwa chakula.
And then there comes food home.
Haleluya. Huku umejaa matope,
You fill it with mud here.
huku umejaa makaa.
On this side, you fill up with charcoal.
Haya, nyumba ya mtu huyu ukifika ina chai.
Now if you go into the home of this man, there's some food in it.
Lakini kutaka kunyosha maguu vitu vije vyenyewe.
But if you want to stand on their own,
Hii ni tabia nyingine ambayo si ya kimungu hii.
this is another habit which is not godly.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ni siku kubwa tunayoiendea hii.
Today is a very great day which we are going towards.
Maofisi yote yatafungwa dunia nzima.
Laws in the whole world.
Maana kulizaliwa mtoto wa kiume.
Because there was a born a male child.
Jina lake Bwana Yesu.
His name was Lord Jesus.
Mtoto wa kaburini.
A son will go up to the grave.
Alafu ananiambia kaburi, wewe unacheza na mimi.
Then he said, you're playing with me, grave.
Mimi ni mgeni wako siku mbili tu.
I'm your visitor here for only 2 days.
Na ya tatu siko na wewe hapa.
On the third day, I'm not with you here.
Mtoto.
Male child.
Amen.
Amen.
Huyu mtoto wa kiume unaweza kushikwa na umasikini na shida na manunguniko na shida
Now this son, you can be caught with lots of poverty and a problem and murmurings, some certain dates.
lakini ingia kwa kusikiza neno la Mungu.
But come into listening to the word of God.
Sikiza mahubiri, sikiza mafundisho, tafuta kweli.
Listen to the preaching. Listen to the teachings. Now look for the truth.
Utakaa siku mbili na ya tatu utafufuka.
You'll stay for 2 days. On the third day you'll resurrect.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Unaamini kama ni shida?
You believe it's a problem.
Mwanamume anaamini muda,
A man believes that this problem is temporary.
sitaishi hapa milele, hii shida ni ya muda, matatizo ni ya muda.
I'll never be here forever. This is a temporary problem. All the troubles are temporary.
Mungu atafanya mlango, Mungu atafanya njia.
God will make the way through. God will make the door out.
Huyo ndio mwanaume
That's the man who never despairs.
anaamini kutoka kwa mashaka.
He believes in getting out of the problems.
Amen.
Amen.
Lakini matatizo kidogo unatafuta waganga.
But small problems, we go looking for physicians.
Oh, mimi nimerogwa.
Oh, I've been bewitched.
Kuna watu hawapendi watu wafanikiwe.
There are people who don't want others to prosper in our home.
Hii si mambo ya kiume.
These are not manly things.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanaume anaamini hivi, hii shida yangu,
A man believes this way. This problem that I have
kuna mahala mimi nimekosa Mungu,
looks at a place that I went wrong against God.
kuna mahala tu nimeacha Mungu, kuna mahala tu nimerudi nyuma.
There's a place that I left God. There's a place that I backslid.
Nitasikiza mahubiri na Mungu wangu,
I listen to the preacher. And when God shows me my mistake,
nitashukuru sana, sitarudia tena hilo neno.
I'll be very grateful and never repeat the thing.
Mwanaume anaenda mbele.
A man goes forward.
Amen,
Amen.
haleluya.
Yeah.
Mimi nahubiri injili tofauti sana.
I preach the gospel, a very different gospel.
Tena mimi nawapa ruhusa nzuri sana.
And I give you every permission.
Kama unanipinga, funge tai nyingine
If you oppose, go and put on another tie
na ukapime suti mpya yenyewe ya kunipingia tu.
and go and measure another suit, a very new one to oppose me with.
Na ndiyo Mungu ataponya na kuokoa na kubariki.
And that's when God will heal and
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Maana kama pinga,
Because if Pharaoh never opposed,
Mungu angepasua bahari ya nini?
why did God have to cut through the sea?
Angepasua bahari.
He would never cut through the sea.
Lakini kukafanywa mmoja awe mpingaji
But somebody was raised to be an opponent
na majeshi kuliko wewe.
who has more armies than yours.
Mpingaji na majeshi na magari ya majeshi
An opposer was armies and some chariots of his armies.
na silaha za kila aina kuliko wewe tu na maandiko matano yako.
Every time. Other than you who has only 5 scriptures.
Mungu akamtia nguvu, akatiwa nguvu za kupinga moyo mgumu kabisa,
And God strengthened him. He was strengthened to oppose and have a very hard heart, so that the Israelites may cross.
ili wavuke. Amen.
Amen.
Na wewe kwa mpingaji hapa,
And if you're opposing here, no,
kuna mahali tunafanywa njia, unatumiwa wewe tuvuke.
this place a way is made for us, and you are used,
Watu watukuze Mungu.
and people glorify God.
Kwa hivyo tunawakaribisha ndugu zangu
So I'm welcoming you, my dear brethren, this evening.
jioni ya leo. Tumeshinda na kukesha huko
We have been staying there all night, awake and all day.
na injili
I've got some very short gospel today, the way God will guide us.
vile Mungu atatuongoza. Ningependa kurudi pale kwa jana,
I like to go back to what we did yesterday.
Mithali 13:18.
Proverbs chapter 13, verse 18.
Umaskini na fedheha zitampata yeye, bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa.
Poverty and shame shall be to him that refuseth instruction, but he that regardeth reproof shall be honored.
Mungu nipa kurudia neno ndugu zangu,
God gives me to repeat a thing, dear.
na mtumishi wa Mungu alisema hiyo ndio imani.
And the servant of God said that is the faith.
Nilikuta mhubiri mmoja na maandiko mengi,
I met one preacher with
Hata unashindwa kufungua hiyo Biblia sasa,
You are even defeated to open the Bible now.
unabidi kumsikiza.
You just keep on listening to him.
Zaburi ilisema hivi, Isaya alisema hivi, chungu nzima.
Samson said that. Isaiah said this. A whole heap of them.
Yeye naye ni injili yake.
And that is,
Mimi nakwambia hivi, kama chuo inavyosema,
and I'm telling you this, like the book says,
tusomee tena.
read for us again.
Maskini na fedheha zitampata yeye akataye kurudiwa, bali yeye ataheshimiwa.
Poverty and shame shall be to him that refuseth instruction, but he that regardeth reproof shall be honored.
Sasa hao masikini ambao Mungu anasema
Now the poverty that God is talking about,
si wa kurogwa, si wa macho mekundu ya watu,
being bewitched, is not one of people's red eyes.
si wa ukoo wenu.
No, it's not for your clan either. A poverty
Umasikini, umasikini wa kufilisika kila kitu,
of being bankrupt in everything, and shame
vitampata yeye akataye kuambiwa wenda wapi na watoka wapi na usifanye lile, wafanya kwa nini?
will come upon him who refuses to be asked where you're going to and where do you come from. And don't do that. Why are you doing it?
Haya, kataa.
Now,
Vitampata yeye akataye kuangalia maonyo aonywayo.
they'll come upon him who refuses to take care of the instructions he's given.
Kuna mtu na neno la kweli ili ufanikiwe tena hii dunia upate heshima.
There's one who warned you into a very true thing for you to prosper and then get honor on this earth, and that thing,
Hilo neno shetani akakwambia usiliangalie, utakuwa mjinga.
devil said, don't attend to it, you'll be a fool.
Angalia akili lako.
Attend to one of your own understanding, but not one from this man.
Hapo ndio ulikataa baraka zako na heshima yako ilikuacha tangu siku hiyo.
That's why you refused your blessings and your honor. It left you from that day.
Shetani kitaka muweze mtu hii dunia,
To make disable somebody on this earth.
anakufunga usiangalie uonywalo.
He binds you not to look at what you want to do.
Neno kuangalia ni tofauti sana.
Attending to something very different.
Utulie uangalie wewe mwenyewe, na lile neno mmeambiwa ni kweli au si kweli?
You sit down, look at it yourself. Another thing I was told, is it true or isn't it true?
Lile neno la mwaka jana ni kweli au si kweli?
The word I was told here last year, was it true or not true?
Lile neno ambalo limeambiwa na mama yangu au liambiwa na babako kulea, ni kweli au si kweli?
That what I've been taught by my mother. I was told by you or the one who brought you up. Is it true or isn't it true?
Na kama si kweli, tangu siku hiyo una mema.
And if it's not true, from that day, do you have good things?
Na kama si kweli, tangu siku hiyo
And if it's not true, from that day,
una elimu nzuri, lakini una kitu kimepunguka, huna mahala unaheshimiwa.
you are very well educated, but something is lacking from you. You don't have a place where you're honored.
Amen.
Amen.
Na dunia hii, ili ule mema ni heshima yako.
And for you to get good things, it's your honor.
Kila kizuri kinakuja kwa mtu kwa heshima yako.
Everything good comes to somebody by his honor.
Hata kiti hiki kinapewa mtu kwa heshima yake.
Even this chair is given to somebody by his honor.
Na kama huna heshima
Honor, it won't be given.
unaambiwa hebu kaa pale maweni kwanza, kulingana na vile ulivyo.
That will sit on those stones there, according to how you are.
Na nini ishara ya kuonyesha umwana au mtu mzima kuna mahali ulikoseka, huanga onyo.
There's a sign showing a child, maybe an adult, that something went wrong. You don't look at what you want.
Kuna mahubiri na kuna mafundisho na kuna onyo.
The preachings and the teachings, and there's a warning.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tukienda makanisa mengi kuna injili, watu wanapona, ni uongofu, wanaenda kwa lugha, lakini wana shida nyingi, hata mwisho wanaenda ugangani,
When you go to many churches, gospel, all right, people get healed, they're saved, they speak in tongues, but they have so many problems, and finally they go to doctors.
wanagangwa kabisa.
They're treated.
Ni kitu gani hiki?
Now, what's that? This Christian was saved by the blood of Jesus, and you might find him at a place which is not his.
Aliyeokolewa na damu ya Yesu leo mkute mahala ambapo si pake. Kitu gani kimekoseka?
And what has gone wrong then?
Kuvunjiwa heshima.
Breaking his honor.
Ni mtu ambaye haonyeki, haangalii onyo.
Is somebody who cannot be warned. It doesn't look. In any case,
Vile utaingizwa mahala ambapo si haki yako,
you put into a place which is not your right.
utaenda mahala hata si imani yako,
You go to a place which is not your faith.
utashiriki maneno hata si imani yako,
You partake in things faith.
si haki yako na si imani yako na si vile utakavyo.
It's not your right. It's not your faith. It's not what you want. You're forced by this thing which you refused.
Unalazimishwa na hili neno ulilolikataa.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mimi nimeombea wandugu wengi kanisa hili, wengi wanaanguka mieleka humu.
That's why I've prayed for so many brethren in this church. Some,
Muombe mtu kesho, haya aseme amepona.
you pray for somebody tomorrow, then he says he's healed.
Baada ya miezi 2 ile hali yake imerudi marudufu.
After 2 months, his condition has come back double, double way.
Kataliwa na mume na kataliwa marudufu.
If it's been refused by a man, it's been refused doubly.
Hata kama ni kufukuzwa nafukuzwa kabisa.
If it's being chased away, it's being chased away completely.
Hata dada moja amekuja hapa na huko nyumbani ameambiwa
One sister came here, and back home she had been told,
enda mkutanoni, au ukija usiingie kwa boma yangu.
you went to that crusade, all right? When you come back, don't come into my homestead.
Makosa si huyo mume, huyu dada ambaye ni wetu huyu ana maonyo anaoonywa hapa kanisani, hayaangalii, anaangalia yake tu,
The mistake is not for that man. This sister who is ours has warnings from the church. She takes care of her own affairs.
anaangalia ya wengine tu.
She looks at some other people's affairs.
Hii ndio shida moja iliyoko hii.
This is the problem that there is.
Amen.
Amen.
Mtu ambaye haonyeki haangalii lake, anaangalia ya wengine.
One who cannot be warned doesn't take care of his. He looks at others and others.
Sasa ukiangalia ya wengine, hili lako hutaliona hili.
Now, if you look at other people's problems, you won't see this one of yours.
Ili kila mtu ufunguke huu dunia hii, angalia uonywalo.
For each one of you to be set free on this earth, look at what you're being warned against.
Haleluya. Hata ukienda magotini, unaenda na lile ambalo umeliona ni lako,
Hallelujah. Even if you go down kneeling, you go with that one you've seen as yours.
ni lako.
It's yours.
Mungu kufungua, maana Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
God sets you free, but Jesus came to save.
Sema mimi ni mdhambi, atakayesema mimi ni muongo, atakayesema mimi nimeharibika.
One who says I'm a sinner. One who says I'm a liar. One who says I'm destroyed.
Haya ndio Yesu alikuja kwake huyu,
Those are the kind of people that Jesus came to.
hakuja kwa wenye haki.
He didn't come to the righteous.
Amen.
Amen.
Dada mwingine amekuwa hapa, amelewa na mzee.
Another sister's been here who's been brought up by Mzee.
Haya, mzee akaretire,
Okay, Mzee retired.
akasikiza mafundisho.
She listened to the teachings.
Mafundisho.
Teachings.
Alikuja akanambia, unajua ndugu, mimi nimeishi kanisani kilaumu mume wangu.
She came and told me, do you know, brother, I've lived in this church blaming my husband.
Kila mwaka mimi namtia mume wangu ni mbaya,
Every year I say my...
lakini nimekusikiza sana ukifundisha.
But I've listened to you very well while teaching.
Mungu akanionyesha, tangu mwite mbaya mwenzako amefunguka.
God showed me from the time you called him bad, have been set free.
Aliyekuandika uangalie maneno ya watu ni nani,
Look at people's affairs.
na huwa unapokea ngapi?
And do you receive your own?
Sugeuka uangalie yako.
Why don't you change and look at your own?
Akaonyeshwa yeye anaishi na mume kisharia, ni ampendi,
She was shown that she's living with her husband just by the law, but she doesn't love him in her heart.
analazimika tu, afanyeje?
She's just forced. What will she do?
Ndipo akaona yake, akaona yake, akaona yake, akaona yake.
That's when she started seeing her on, started seeing her on, started seeing her on, started seeing her on.
Mume aliitwa kazi hii kwa upya tena hata leo.
The husband who called to that same job, she was employed again up to today.
Ufutwe tena uregeshwe kazini,
You sacked and you return to work, and you have retired.
na umeretire uregeshwe tena upya. Yuko huko railway huko.
He is there at the railway.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe mwana usumbukaye, msichana usumbukaye,
Your child who suffers, a girl who is suffering, a young man who is suffering.
ni lipi ambalo huliangalii na unaonywa?
What is it that you don't look at and you're warned?
Kwani ni bure?
Is it for nothing?
Una neno ukionywa hata uliangalii,
There's something which you warned in, you don't look at.
unasema watu hawanipendi, hawanitaki, hawanitaki.
Love me. They don't love me. They don't want me. They don't want me.
Kuna neno watu wanaliona kwako,
There's something that people see in you.
kuna tabia watu wanaiona kwako, na ni watu wa Mungu, au ni mama ni baba.
You have a habit that people are seeing in you. And the people of God. Maybe the father, maybe your preacher.
Unafundishwa kama hivi leo nifundishavyo hivi.
You're taught like today I'm teaching now.
Mungu hukutembelea akwambia hali yako hii, mbona uiangalie, uangalie ya wengine?
God visits you. He tells you your condition now. Why don't you look at it? You look at other people's conditions. Amen.
Ukikubali hilo, Hata huendi mbali.
If you agree Be with that one. You don't go far.
Mungu hupenda mtu ajihukumue yeye mwenyewe kuliko kuhukumu watu.
God loves one who judges himself other than judging other people.
Kujihukumu wewe mwenyewe.
Judging yourself.
Ndio nakwambia jana, unaweza ukaoa shetani au ukaolewa na shetani.
That's what I told you yesterday. You can marry a devil. Or maybe you're married to a devil.
Na mtu alioa shetani, aliolewa
One who married a devil, married to a devil, he doesn't get dressed even today.
hata leo hajapumzika. Lakini aliongozwa kwa la Mungu
But one was guided in the word of God has peace even tomorrow.
ana amani hata kesho. Kuna msichana mmoja kule Kinagoni kule.
We have one girl at Kinagoni.
Hasa tunahubiri,
While we are preaching,
usikize mafundisho uolewe humu.
listen to teachings, get married in here.
Maana Mungu asema hakuna ushirika kwa aminie na asiyeamini.
Because God says there's no fellowship to a believer.
Huyo asiyeamini anakula kila kitu.
This one who doesn't believe eats everything.
Hata majongoo anakula.
He can eat even centipedes.
Kila kitu anameza.
He can swallow anything.
Wewe wapenda huko kwa watu wanaokula kila kitu na roho gani?
Those people who eat everything, what spirit do you have?
Haya akaacha haya yafundishwayo, hakuyaangalia.
Now she left these things being taught here. She didn't look at them.
Asema
She said, what?
si nitakwenda alafu nije niokoke.
I'll go there, then come and be saved.
Ni mshirika tena yeye ni mwalimu tena.
She's a follower and she's a teacher at the same time.
Nitarudi nyuma niolewe, alafu mwambie ndugu hata kanisani tukaokoke.
You backslide and be married, and then I tell the brother, let's go to church and be saved.
Na hapa Mungu anatuagiza afanyaye neno hili.
And here God is commanding us, whoever does this, throw her out.
Yule kijana
Now that young man
akamwambia, kumbe wewe ulinidanganya, kumbe uliokoka wewe.
told her, so you've deceived me and yet you're saved.
Mimi natafuta mhubiri niokoke.
I'm looking for a preacher to be saved.
Akafukuzwa.
And she was chased away.
Ndugu akatiwa kanisani.
The brother came to church.
Hana amani mpaka saa hiyo mtoto wa watu.
She has no peace even this time, that daughter.
Maana hakuangalia onyo.
Well, she didn't look at the warning.
Onyo ni kali kuliko
It's more harsh than the preaching.
aonywaye mara nyingi na akishupaza shingo.
One was warned many times, and if he has a tough neck, the Bible says he has no medicine.
Biblia inasema hana dawa, atakatika ghafla.
He'll be cut very suddenly.
Hana dawa.
Has no medicine.
Je, wewe ni ndugu?
Are you a brother who looks at warnings?
Ukishika barabara ina maonyo.
If you follow the road, there are some instructions, then warnings.
Utakuta polisi wameweka magongo yao pale.
You get policemen having put a roadblock.
Yana misumari.
They have so many nails on them.
Manake ukifika pale punguza, ufunge breki kabisa.
It means if you reach there, you stop.
Lakini ukasema unaenda mbio hivyo, utatoka na magongo yako na misumari yako na gari yako iende kando.
But if you say you're going that fast, you will live there with the nails on your car and it go aside.
Haya, umeumia, gari imeharibika, unajua kosa ni nini?
And the car is spoiled. You know what the mistake is?
Hilo onyo hukuliangalia.
You didn't look at the warning.
Ndio msurukie watu kuwaombea ombea hao.
That's why I don't pray for these people so much.
Kila mtu anamweka mkono. Kila mtu anamweka mkono, pepo toka, pepo toka, pepo toka.
You put a hand on everybody. Get out, devil, get out, devil.
Tuna mhubiri wetu utoa pepo mchana kutwa, pepo toka.
There's a preacher of ours who casts out devil all day long.
Pepo toka.
Get out, devil.
Akitoka koo imekauka.
When he gets out of that place, the throat is dry.
Na mimi namwambia huwaza hawa watu nao waombea hao, kuna wengine hawaangalii maonyo.
And I keep telling him, I think, what people are praying for. The others who don't look at the warnings. Amen.
Tusome Yohana 5:14.
Let's read the book of John 5:14.
Yesu anamwambiaje mtu hapa?
What is Jesus telling somebody here?
Amekuwa mgonjwa miaka 38. Na alipomkuta kanisani hakumwambia simama nikuombea upokee Roho Mtakatifu.
Years. And when we met him in the church, he didn't say, stand up, I pray for you to receive the Holy Spirit. No.
Alimupa onyo.
He gave him a warning to look at.
Aliangalia.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole. Sin no more, lest a worse thing come unto thee.
Shida yoyote ulio nayo wewe leo usiku huu, nisikize sana.
Any problem which you have today, maybe this night,
Kitu chochote cha kuzidi
attentively. Anything that is worse in your life, there's a warning you were given and refused it.
maishani mwako, kuna onyo ulionywa ukakataa. Kuna wa dunia
The world people say it's a bad luck.
pengine hujaonywa, lakini uonywe, uonywe hata na mkeo, uonywe hata na mumeo,
Maybe you have not been warned. But if you're warned, you're warned by your own wife, you are warned by your own husband,
ukatae, usiangalie hilo onyo.
and you refuse. You don't look at that warning.
Haya, ngoja.
Okay, wait.
Ndio Bwana Yesu akamwona huyu ndugu amekaa miaka 30
That's why the Lord Jesus saw this brother. Had been there for,
naendi mburugani, yuko katika birika ambalo malaika huja akilitibua, aingiaye kwanza hapo hupona.
he doesn't go to success. He's at the dam in which the angel comes. If he stirs it, the one who goes in first gets healed.
Akawa na hakika ya uponyaji kutokana na birika, akawa na hakika, akawa na imani.
He was quite sure of that healing. He was quite sure. He had the faith.
Yesu akampenda sana, akamwambia, je, wataka kuwa mzima?
Jesus loved him so much. He asked him, do you want to be whole?
Je, wataka kuwa mzima?
Do you want to be whole?
Beba godoro uende.
Okay, carry your mattress and go. What?
Na mtu alipopona yule, kumbe ni mtu wa Mungu, akatafuta kanisa, akaenda akasikiza Injili.
When that man got healed, and yet he was a man of God, he looked for a church. He went to listen to the gospel.
Yesu naye akatembelea hilo kanisa, akakuta yule mshirika ndiye huyu, yule mwanafunzi,
And Jesus visited that church. He met the follower in there. He was in there.
akamwita kando, akamwambia, sasa ninakupa onyo uliangalie vile umekuwa mzima, una baraka, una afya zako, una kazi nzuri nzuri kama wewe ulivyo nayo leo.
He called him aside. He asked him, he told me now, I'm giving you a warning to look at. The way now you're all right. You have blessings. You have your faith, you have health. You have a good job. You have some good education. The way you have today.
Siwe na utaka elimu yako iharibike kabisa,
If you want to have your education destroyed completely, and your job to be destroyed completely,
na hii kazi yako iharibike kabisa, hata hapa ofisini
until and
mtu aje aulize huyu mkubwa alienda wapi?
one will come and ask, where is the boss? Where did he go to?
Pole sana, kumbe huna habari wewe.
Oh, sorry indeed. Don't you have any information?
Alishikwa na tabu hata ikamuondoa hapa, tabu hata ikamuondoa hapa.
Had a problem that made him go away from here.
Pengine ameenda kabisa, pengine amelazwa mahala.
Maybe he died completely. Maybe he's been laid somewhere.
Haya na ni nini?
Now, what is this?
Haya ni mambo ya kibinadamu.
Oh, these are human things.
Unajua mambo ya kibinadamu. Ikiwa ulionywa na Mungu mahala, na Mungu anaonya dunia nzima, kila mwanadamu,
If you're warned by God somewhere, and God is warning the whole world and every human being, for to be acceptable before God, don't do any sin, don't partake in the sin.
ili ukubalike mbele za Mungu, usitende dhambi, usishiriki dhambi, usitende, usishiriki dhambi, usitende dhambi, usishiriki dhambi.
Sin, don't partake in the sin. Don't commit the sin, don't partake in the sin.
Angalia, umekuwa mzima.
Now see, you become well.
Huu uzima huu, huu uzima huu usiuchezee, ukanywa kila kitu, kila kitu, ukashiriki kila kitu, utapokonywa sasa hivi, badala ya uzima uwe na mashaka,
This life, don't joke with it. And lick everything, and partake in everything. It will be taken away right now. Instead of life, you get problems.
kutoka kichwa mpaka utumbo, kila mfupa huo hauna uzima,
From the head up to the stomach and even the bone.
kwa sababu ya kushiriki dhambi, kwa sababu ya kutenda dhambi.
That's because of partaking in sin. Because of committing sin.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu aliumba dunia na akaweka wanadamu na tena akaweka amri zake.
So God created the earth on it. And then he put his commandment there.
Mtu anapoacha amri za Mungu, sasa wewe uko mashakani, uko mashakani, uko nje ya Mungu, huko ndani ya Mungu, uko nje ya Mungu sasa.
When one leaves the commandments of God, then you're in trouble. You are in trouble. You are outside God. You are not inside God.
Na
Once you are outside God, anything can come upon you.
chochote kinaweza kukupata, shida yote inaweza kukupata.
Any problem can come upon you.
Na ili shida ikuondokee, ukiwa na akili kimbilia Mungu,
And for this the problem to leave you, if you have any brains, run to God.
hapo utapata usalama wako.
That's where you get your safety.
Tuko pamoja?
Are we together?
Amen.
Amen.
Mafundisho ambayo Mungu anatupa,
The teaching that God gives us, if you accept,
ukaitikia, utaona uzima miaka 10, miaka 20, unaishi na afya yako bila mganga.
you see life 10 years, 20 years. You live with your good health without any physician.
Mbona mimi na miaka 19 bila mganga?
Why do I have 19 years without...
Na tangu mwaka 59.
I mean, from 1959.
Poleni, tangu mwaka wa 59
Sorry. I'm telling you, from 1959,
mpaka saa sijaenda kwa mganga kwa sababu ya neno la Mungu.
I've never gone to a physician because of the word of God.
Maana Yesu alisema, nilikuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele.
Because Jesus said, I came for you to have life, and then you have it abundantly.
Sipigani na mtu, siteti na mtu, langu nayotafuta ni amani.
Don't fight against. I don't fight against anyone. What I'm looking for is peace.
Hallelujah.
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 Chuo chasema tumetoka mautini kuingia,
The book said we come out of death into life because we love the brethren.
maana twapenda wandugu. Hallelujah.
Hallelujah.
Twapenda wandugu.
We love brethren.
Twapenda wandugu.
We love brethren.
Je, ndugu ngele na vita
But do you still have a war?
Tanzania?
I taught in Tanzania.
Ibrahimu alihama nchi ya kwao akaenda nchi nyingine, na aliagizwa na Mungu, ukitaka amani toka nchi ya kwenu.
Abraham vacated. He left his land. He went to another country. And he was commanded by God, if you want peace, homeland.
Nchi ya kwetu haijali mke,
Our homeland doesn't care about a woman.
haijali mke.
Doesn't care about a woman.
Hata akakuomba naenda mahali fulani,
Even if she asks you to go to some place, you'll start a war there.
sikupenda kwako, ungele nchi yako,
It's not by your will. You are still in your homeland.
huwezi kuachilia.
You cannot ever pardon.
Mtu wa vita.
You are one of wars.
Na mtu akiokoka, ya kale
And when one is saved, it goes, and look, they become new.
tazama yamekuwa mapya. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndugu zangu wapendwa, tusome Isaya tumalize.
Dear brethren, let us read. Let's read the book of Isaiah and finish up.
Hilo neno, hilo neno, mtu asiyeangalia onyo onywalo.
But that word, one who doesn't look at a warning,
Mungu anasema toa zaka kamili,
what he's saying, give out tithe perfectly,
sadaka,
full alms and thanksgiving for what God does for you.
shukurani yale Mungu anayokufanyia. Wewe ukipata kamshahara kako wewe unakatia kwa madawa yako ya umu,
But when you get your salary, you go and buy your makeups
mengine ya machoni,
for the eyes and eyelashes, some wonderful caps.
vikofia vya ajabu ajabu. Siku mbili tatu mfuko hauna kitu.
2-3 days, the pocket is empty.
Lakini walio na akili la agizo la Mungu,
But those who have any understanding with the commandment for God,
akipokea mshahara wake na bahasha yake anaweka,
receives the salary, he puts in his envelope and puts it to the church.
analeta kwa kanisa, analeta kwa kanisa, analeta kwa kanisa.
He brings it to the church. He brings it to the church. He brings it to the church.
Utaona matatizo haya Mungu anakuondolea,
You'll find God removing some of these problems
maana unaheshimu na mkumbuka Mungu.
because you have respect God.
Amen.
Amen.
Isaya 35:8.
Isaiah chapter 35, verse 8.
Jana niliwaambia ni watoro watoro.
I told those sisters with children yesterday,
Haya, hamna wandugu na mna watoto mgongoni, wanatoka wapi hao?
and you don't have husbands or children on your backs. Where did things come from?
Na ndio wana juu kabisa.
And they're the ones clapping and jumping very high.
Rimba akianza kawimba kadogo tu,
When Rimba starts a small song, they start ululation straight away.
na katoto kaliko mgongoni, hata ukamuuliza babake ni nani hakwambii.
And the child on the back, even if you ask her, who tell you?
Tena mwingine kuja kwambia niombee nipate mtoto.
And one will come and say, pray for me to get a child.
Nina miaka 10 sijapata mtoto.
After 10 years without getting a child.
Niombee mchungaji.
Pray for me, Pastor.
Na ndugu yuko wapi?
And where's the husband?
Tuna miaka karibu 30 sasa.
Okay, we parted about 30 years ago now.
Sasa nikuombea uzae na nani?
Now you want me to pray for you. With whom will you give the birth?
Hii njia ni yako, hii si ya Mungu.
Now this is your own way, not God's.
Usituletee njia zako humu.
Don't bring up.
Njia Mungu aliyetupa tuende kwa hiyo.
There's a way that God gave us to go by that one.
Amen.
Amen.
Mtu anakuja ni msichana, amechoma nywele hata zimeanguka huko, na amemkuu.
One comes is a girl. She straightened her hair, falling down, and left the grandchildren to the mother.
Hii ni kazi ya nani?
Now, whose work is this?
Mama akitaka kwenda sokoni ana vitukuu chungu nzima ambavyo havina baba yao.
When if she wants to go to market, she has a big heap of grandchildren who don't have any fathers.
Hii ya watu wa Mungu,
This is not the way of the people of God.
njia ya makafiri,
This is the way of the blasphemers,
kuzaa watoto machokora machokora wasio na baba humu
giving birth to vagabonds who have no fathers. Now, we don't want these things here.
hapa. Amen.
Amen.
Nazungumza mimi mwenyewe kibinafsi, sina mtoto wa porini
I'm talking myself personally. I don't have any child in the bush.
nzima hii.
In the whole world here.
Mungu alinisaidia.
God help me.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Kwa hivyo nazungumza maneno ambayo hata sina hukumu.
So I'm talking things with which I don't have any condemnation at all.
Hata wewe dhamiri Mungu ikikwambia huyo Musa anasema kweli.
Even if your consciousness goes to God, He tell you that Musa is telling the truth.
Amen.
Amen.
Nimeishi na wasichana hapa tangu ni vitoto
I've lived with girls here from the time they're children. Today they have grandchildren.
kuu, hawajui neno kwangu na kupenda.
They don't know hearing from me that I tell them I love you.
Na mmoja nimpenda, hata leo nampenda.
There's one that I loved. I still love her even today.
Nikisikia nafifia pendo, hapana, nalifanya kama vile betri, natia kwa chaji.
If my love dwindles, no, I make it like that battery. I put in charge.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Si madereva wana license, fanyaje? Wana renew,
Drivers have license which they renew.
inarudi mpya.
It becomes new again.
Hata kama ni mzee amebaki meno mawili, una renew pendo.
Even if she's old, she has only two teeth remaining. You renew.
Mimi namwangalia, kwani alikuwa na sura hii nikimuoa huyu?
I look at her. Did she have that face when I got married to her?
Ndizi kale kafupi kale katamu,
She was like that short banana, that sweet banana, that short one, that yellow one.
mzuri kabisa.
Very beautiful indeed.
Sasa nachukua picha ile ya zamani ndio ambayo ina charge na hiyo.
Now take that old photograph. And that's the one. But I charge with that one.
Hii ndio njia ya Mungu ndugu zangu.
This is the way of God, my dear brethren.
Haleluya. Maana hata hao unawaona leo wanametameta hawa,
Hallelujah. These ones you see today shining here.
hawaendi.
Don't go far.
Kesho namuona tena tati, wewe ni nani?
You see her tomorrow, she's saying, who are you?
Si ni mimi mhubiri.
But it's me, the preacher. I see.
Oh, unajua ndugu yangu, macho yangu siku hizi
You know my eyes, my brother, these days.
kila mtu anakuja.
Come here.
Amen.
Amen.
Kitu tupendane tu, huo ndio upya wa Mungu.
The thing is, we love one another. That's all. That's the newness of God.
Lakini kuchukiana unaleta uzee
But hating each other brings old age.
mwenzako, lakini pendo linaregesha upya.
And then you refuse your companion. But love renews.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo tusomee mpendwa.
Read for us, dear brother.
Na hapo patakuwa na njia kuu, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
And an highway shall be there, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those the wayfaring men, though fools shall not err therein.
Kwa hivyo nawakumbusha usiku huu,
So I'm reminding you this night,
zungumza saa hii, sizungumzi na nyinyi peke yenu hapa, nazungumza na bara zima la Afrika na dunia nzima saa hii.
and when I talk this night, this time, I'm not just talking to you alone. I'm talking to the whole continent of Africa and the whole world at this time.
Maana huu ujumbe unachukuliwa na makaseti
Because this message is being recorded in a cassette and it's going everywhere.
na unaenda kila mahali. Kwa hivyo mjue nyinyi ndugu zangu wapendwa wangu, Mungu aliweka njia
So you should know this, dear brethren, my dear beloved. God kept a way
ya watu wake.
for his people.
Huku kuishi dhambini, huko njia hii.
Living in sin, you are not in this way.
Hii inaitwa njia, si njia ya walevi, si njia ya wazinifu, si njia
This is called the way. It's not the way of drunkards. It's not the way of fornicators. Way of liars.
ya waizi, ni njia ya watakatifu peke yake,
It's not the way of thieves. It's the way for the holy people alone.
watu walioshwa na damu ya Yesu, waliosafishwa na damu, damu ya mwana,
People are washed by the blood of Jesus, who are cleansed by the blood of the Son of God,
damu ya mwana wa Mungu ya thamani,
the precious blood of the Son of God.
waliosafishwa, hata japokuwa wajinga,
Those who are cleansed, even though they are fools,
huwasikia wameanguka.
you'll never hear them having fallen down, even though they are fools.
Hata japokuwa wajinga, hutawaona wana mimba,
You'll never see them with their wombs without husbands.
hutaona wana watoto migongoni ambao hawana wandugu,
You will never see them with children on their backs without husbands, even though they are fools.
japokuwa wajinga, lakini ni wasafiri, ni watu wanaosafiri.
But they are travelers.
Mtu anayesafiri ana masaa mangapi za kutafuta wanaume?
One who is traveling, how many hours does she have to look for men?
Ana masaa mangapi ya kutafuta wanawake?
How many hours does he have to look for women?
Ana masaa mangapi za kuona huyu ni mzuri, huyu si mzuri?
How much time will he good and this one is beautiful or not?
Hana wakati wa kupoteza.
These things will make you get lost.
Mtu amebeba mizigo yake huyu, anaelekea mbinguni.
One is carrying his luggage like that. He's going towards heaven.
Anapolala na kuamuka, anajua hii dunia si yangu.
When he wakes up after sleeping, he knows this world is not mine. Even if I build, even if I have a farm, even if I have cars, I'm called a traveler.
Hata nikawa na shamba, hata kawa na magari, mimi ninaitwa msafiri. Haleluya!
Hallelujah.
Naitwa msafiri mimi.
I'm a traveler.
Sishiriki dhambi kama mwenyeji,
I don't partake like a citizen of this place.
sishiriki machafu kama hii dunia ni yetu.
I don't partake in dirty things as if the world's ours.
Wa dunia ni wa dunia, na aliye wa Mungu utamwona kwa hili neno hili.
The world people are of the world only. And one who is of God, you'll see him in this thing.
Ni mhubiri, ni mzee,
He's a preacher. He's a church assistant.
ni mshirika, utamwona ndani ya hili neno
He's a follower. You'll see him inside this word every time.
kila wakati. Haleluya!
Hallelujah.
Hata kikanyaga nje kidogo, wewe mwenyewe anasikia, mbona nasikia mzizimo?
Even he steps out a little bit, no? I am feeling some cold here.
Mbona sisikii mguu wangu baraka baraka za Yesu?
I don't feel any blessings from Jesus on my foot.
Hapana, nenda kanisani nisikize Injili,
No. I'm going to the church to listen to the gospel.
nitasikia langu nimekanyaga nini,
I listen to me.
nimekula nini.
And what have I eaten?
Watu wasafiri hawa hawajui kuna kurogwa hata kidogo, hawajui Mariakani kuna wachawi, hawajui hilo, hata wakaishi wapi wao.
People are traveling. They don't know how after anything like being bewitched. Not at all. They don't know there are any wizards in Mariakani. They don't know that thing. Those ones, God told them,
Mungu aliwaambia hii njia itaitwa watakatifu,
this is the way called for holy people.
si njia ya kila mtu hii.
It's not the way for everybody.
Amen.
Amen.
Uko njia humo utabangi fu.
You're on this way and you have your stick smoking your opium.
Hiyo sio njia ya hivyo hii,
No, that's not our way.
si njia ya vipari hii hata kidogo, ni njia ya watakatifu.
This is not the way for liquor. Not at all. It's the way for the holy people.
Je, usiku wa leo uko katika njia hii?
Now then,
Nyinyi nyote niliwaambia jana,
all of you here, I told you yesterday,
viti hivi ni vya wageni wamekuja kumwabudu Mungu.
these chairs are for the guests who have come to worship God.
We hata hivi umetoka kwa wazinifu wako, tena wewe mtakatifu,
Right now you come from your fornicators, and you're sitting on these chairs of the holy people.
hata hukumu hamuna.
You don't have any condemnation at all.
Nasikia jana walitafuta kuokoka
I hear they look for salvation yesterday.
jana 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 jioni, akasema mimi siondoki, ni mimi, mimi siondoki, ni mimi, mimi siondoki.
Just yesterday, they said, I won't live with me. I won't live with me. Live with me.
Wakaokolewa jana.
They were saved yesterday.
Amen,
Amen.
haleluya.
Yeah.
Tusomee tena ndugu.
Read for us again, brother.
Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
And an highway shall be there, and a way, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those the wayfaring men shall not err therein.
Je, mpendwa, Mungu anakuuliza usiku we njia yako ni ipi?
Now, dear beloved, God is asking you this night, which one is your way?
Ukweli wenyewe uko moyoni.
Truth in your heart.
Ujiulize wewe mwenyewe usiku huu, hiyo njia utembeayo ni hiyo njia iliyoandikwa hapo Bibliani?
Do ask yourself this night, the way you're walking along, is it the way that was written in the Bible?
Mara wasema kweli, hata wewe mwenyewe unajua mimi kweli nimeokoka,
Sometimes you say the truth, and surely I'm saved.
lakini akapepo kamoja mpaka ananisumbua.
But I have a small devil that disturbs me.
Pepo gani ndugu?
Now, which devil is that, brother?
Hawa wanaume na wadada hawa,
No, these men and sisters.
hivyo vipepo hivi vingine vikinisumbua hivi.
Oh, this disturbing me.
Vinakusumbua kwani?
Why are they disturbing you?
Vinakusumbua, mbona wengine hawaseme wanasumbuliwa?
They're disturbing you. Why don't others say they're being disturbed? One who is disturbed, you see him looking for a preacher for the devils to get out of him.
Anayesumbuliwa utamhubiri, hizo pepo zimutoke kabisa, lakini we watoka wati hizo pepo mpaka ukafanya machafu na hao pepo, alafu na kuna vita, kuna vipepo vimoja vinavisumbua.
But you get out, you obey those devils until you do that things with that devil. And they'll say they're small devils. You love them, don't you?
Sema mimi na dhambi moja naipenda au mbili naipenda.
You say there's one thing that I love.
Sema kweli, sijaokoka na hili, sijafunguka na hili, sijafunguka na hili.
You say the truth. I've not been set from this thing. I've not been set free here. I've not been set free here. I want God to set me free.
Nguo tena utake, sikujaribu.
I should want it. Not just trying.
Kufuata Mungu ni kuchagua.
Following God is choosing.
Uchague baraka au uchague laana.
You choose blessings or the curse.
Hallelujah.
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 Hili neno ni mbaya tena mbaya.
Now this thing is very, very bad.
Na ile niliyozungumza jana, wazee kama wangelemo humu, haya
And those things I talked yesterday. If those old people are still here, okay, I'll come back to you.
mtarudia nyinyi.
I'll come back to you.
Ikiwa mwawatoe wale ambao mnawajua, haya utatoka wewe.
If you don't take out those ones you know, okay, it's you who will get out.
Sisi kanisani mtu anakupa soda nyingi na suti,
You live in the church, one gives you so many sodas and a suit, and he tells you, but no.
alafu unamwambia unamwambia unajua haya maneno yako atakwenda kumwambia mchungaji.
You tell him, do you know? I'll tell whatever you have to.
Na ukija wewe unaniambia mengine yenyewe na yaliyo kule ni mengine yenyewe.
And when you come here, you tell me different things. And those things you have, they are very different.
Kwani sisi tunafunga dhambi?
Now, do we take care of sins?
Aliyetupa cheti cha kufunga dhambi ni nani?
Who gave us the certificate of bringing up sin at all?
Ni kuhubiri dhambi, na si kuihubiri tu na kuiacha tena,
To preach about sin? And not only preaching it, and forsake it at the same time,
kutembea katika njia ya utakatifu.
and move in the holy way.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimewaonyesha wale wasichana wa Mombasa leo
I've showed you those girls from Mombasa today,
ambao nimezaliwa ndani yake,
where I was born.
mabuibui.
The boys.
Sasa mimi nikiwaona hivi
Now when I see them like this,
tena, Mungu alinitoa hapa, nasikia kuokoka tena.
I feel like renewing. Oh, God took me out from this thing. I feel like getting saved more.
Utoke Majengo Kingorani atoka hubiri Injili
You get out from Majengo Kingorani until you preach the gospel.
ni Mungu.
Ah, that's very difficult.
Amen.
Amen. Real God.
Mimi singesimama mahali kama hapa kabisa,
I will never stand up like this at all.
lakini kwa hakika kuna Mungu.
But surely God is there.
Amen.
Amen.
Nikaambiwa ukitaka amani chagua njia hii.
I was told, if you want peace, choose this way. Choose this way.
Kutakuwa na njia tena si ndogo, njia kuu, na njia hii haikanyagi mtu mchafu
You'll have the way. It's not a small way. It's a high way. And this way, no dirty person steps on it.
mpaka umetakasika.
You have to have been cleansed. Hallelujah.
Ukimwona mtu anashindwa na njia hii, huyu mtu ni mdhambi, maana haikanyagi mdhambi.
If you see one defeated by this way, this man is a sinner. But no sinner ever steps on it.
Wewe utashangaa
You'll be amazed.
uone Pajero inatembea kwa reli.
You see a Pajero moving on a railway line.
Inawezekana?
Is it possible?
Ile ni chuma kwa chuma,
That's iron to iron.
tairi haikanyage pale,
But the tires don't.
ni chuma kwa chuma.
It's iron to iron.
Ndio ukileta matairi yako kwa utakatifu
So when you bring your tires to the holiness, it won't be possible.
haviwezekani.
Mpaka uvae magurudumu ya utakatifu.
You have to wear the tires which are holy.
Amen.
Amen.
Na kitu kinashinda dunia nzima ni hii.
But the thing that defeats the whole world is this thing.
Uongo.
Lies.
Uongo.
Lies.
Uongo.
Lies.
Kupenda uongo.
Wanting lies.
Kula uongo.
Eating from lies.
Kunywa uongo. Iki uongo.
Partaking in lies.
Kila kitu tamuna mtu anaishi anakula uongo kwenda hata kweli haitaki.
Everything you see one living, he eats from lies. He doesn't want the truth at all.
Na ukitaka ufunguke dunia, upende kweli.
And if you want to be liberated from this earth, you love the truth.
Yeah.
Hallelujah.
Yesu ni njia na ni kweli na ni uzima.
Jesus is the way, and is the truth, and is the life.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukipenda kweli, utapenda njia ambayo ni Yesu.
So if you love the truth, you love the way, which is Jesus,
Uona sasa hivi.
and you see the life right away.
Utaona sasa hivi.
You'll see it right now.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako, moyo changamka kwa utakatifu.